Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Harambee! Harambee! Mimi niko na sababu ya kusema Kasongo aende one term, na kwa sababu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameniambia hiyo nishikilie. Watu wameuawa katika nchi hii na rais anaanza kusema hajui, kwanza hajui ni kina nani wanafanya hiyo kazi. Yeye ndiye rais wa nchi ama ni rais wa huko Bungoma? Eh? Si rais wa Kenya? Sasa yeye anaweza kusema ati hajui nani anashika na kuwaua vijana wetu, alafu nyuma yake anarudi kusema kama kuna mtu nilikosea, kama anasema ati kama, ni kumaanisha hajui kama alikosea mtu. Ni kweli ama tukosea haja kutosea? Sasa mimi alinipatia kazi, eh? Kazi ile Kasongo amenipatia ni ya kuhakikisha kwamba yeye ni kazi Kasongo, yeye ni utatusaidia jameni. Kasongo tumpeleke nyumbani, lakini nikiwa hapa Matuu nataka kutoa onyo. Wewe Kasongo, tunataka ujue this is not business as usual. Yale maovu yote umefanya wewe mwenyewe, marafiki zako, tukishingia katika serikali, wewe lazima utaajibika. Jamani, hatuwezi kuwa na kiongozi kazi yake ni kushinda kila kitu kuchukua madeni, eh? Kila hapa mmoja yetu hapa mmefungwa kwa madeni, na hizo madeni hatuoni zinafanya kazi gani. Sasa tunataka kumuonya Kasongo, sisi tukiingia hayo madeni wewe utaelezea Wakenya zile ambazo umepora wewe lazima zirudishiwe wananchi wa Kenya. Ni wangapi wanaunga mimi mkono hivyo? Hebu nione jamani, watu lazima wajibike. Na Kasongo tumwambie hiyo kitu ulikuwa unasema ni ati una apologize, tafadhali weka, kwa sababu huko huko Kisumu hiyo mambo tupa kwa Lake Victoria. Wakenya wamekataa kata kata. Harambee! Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki. Riggy G.
Haya, sasa kuna jambo nimesahau.